Kuja tuongee na wewe sasa, kuja tuongee na wewe sasa nikwambie.
Usinishike kwanza. Hapana, ongea chenye unaongea.
Aki, naomba msamaha.
Ongea chenye unaongea.
Naomba msamaha.
What for? Sasa tu umekaa na mtoto si wako, umekaa na una ball, unaomba msamaha nini?
Hii gari hapana.
Hii gari inarudi. I cannot invest in someone who's busy sleeping out with other people.
Please.
Siezi, I can't. I can't.
Please.
Ball ni ya nani? Mimba uko nayo ni ya nani? We never slept with you before I went.
Aki.
Ball ni ya nani?
Mimi sina ball. Wewe unakuja kuingilia, unataka ubaiwe gari ama upatiwe ama ufanye nini? Ama unataka ufanywe nini? Unataka upatiwe hii gari ama unataka kumletea bibi? Unataka kumletea bibi? Sasa si ndio wewe unataka nisibaiwe gari, unataka nisibaiwe gari ama unataka nifanye nini? Mbona unasikia wivu? Hmm? Mbona unasikia wivu? Mbona unasikia wivu ukikuja kuniharibia? Unataka kuleta sister yako hapa? Eh? Unataka kuleta sister yako ama ni nini? Sikuwa nafikiria siku moja nitakuwa hivi.
Unafeel aje?
Na feel poa. Wah.
Pia sisi tuko na mazee tunataka tuongee, tunataka tukukatisie hii hii.
Yeah, nataka hata alitoe funguo kwanza. I think yeah.
I feel kwanza. Yes.
At least hata igurumisha asikie venye gari na feel.
Yes.
Nilikuwa nimeanza kumfunza kudrive kidogo kidogo. So I think she'll manage ile time sitakuwa.
Yeah. So tufanyaje?
Yeah.
Before mfungue hii gari. Mimi naweza kuwauliza maswali kidogo. Sasa kujeni hapa. Kujeni tusimame tu kwa gari yenu hapa. Simama hapa, ndugu yangu simama hapa.
Okay.
Gari yangu.
Mimi nami nishike usukani. Usukani. Sasa tukuite nani?
Poa sana. Naitwa Esther.
Esa nao ambia watu mabeshte unaweza waambia aje?
Kai, aki mimi naweza nimefurahia ile tu hata sijui niseme nini. Juu mimi sikutarajia ati Valentine naweza baiwa gari.
Uko umeambiwa unabaiwa gari?
Ah ah.
So before you continue, ambia baba kitu. Kitu moja safi tukiwa hapa. Mwambie tu kitu moja safi kwa zawadi.
Aki Swili nafurahia sana. Kai, hata sikufikiria utaweza nibuyia gari. Nimefurahia sana. Kai. Wah, kwa moyo wangu wote ni wewe tu.
Yeah. Okay.
Yeah, now that
Tusimama hapa sasa tuongeleshane kidogo. Madam, simama hapa. Mimi nataka kusimama katikati. Mimi sitambui kitu chochote na siwaogopi. Madam, what is Valentine? What is Valentine?
Okay. Valentine yangu mimi nimefurahia sana.
Valentine ni nini? Sasa kama nimekuuliza Valentine ni nini?
Valentine ni mapenzi, sasa ni upendo kama huu sasa. Kwa sababu kama si upendo singebaiwa kitu kama hii. So Valentine kwangu ni upendo.
Ni nini unamfanyanga mzuri imebidi akubuyie gari?
Kunyenyekea, mimi unyenyekea kwake. Okay. Akiniambia kitu sina ile hazini ya kukua mhashi.
Mhashi. Okay, wanasemanga mwanamke ana hafu kuaje kwa mwanaume?
Sasa ni ile tu kukua kumpatia tu heshima.
Heshima
Na upendo.
Na upendo. So tumekuwa hapa. Huyu jamaa ameniambia mmekuwa naye kwa muda upi sasa?
Muda wa mwaka mmoja hivi na miezi 4.
Mwaka mmoja na miezi 4 mmekuwa pamoja, na nikamuuliza maswali mingi na akanijibu. So nataka ni confirm hiyo maswali amenijibu kutoka kwake ni hiyo ama sio hiyo. Mko na mtoto?
Ah ah.
Haya, mmeona wazazi?
Hapana.
Yafaa muone lini?
Saa hii I think sasa ndio tunaenda taka kuchukua hiyo nini tuende.
Yafaa muende muone wazazi. Hii vacation yenye amekuja hii. Alikuwa ameniambia mnafaa muone wazazi next week. Ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli alikuwa amenielezea.
Pia alikuwa amekuambia hivyo. So how have you been communicating with this guy? How was the, unaweza ambia mtu long distance relationship iko aje?
Hebi kwangu iko poa, iko sawa kabisa kwa sababu tumekuwa tukiendelea tu tukiongea tu vizuri, ingawa hakukuwa huku ndio amekuja.
Unaweza advise mtu mwenye anatamani kuwa kwa long distance relationship ama long distance, unaweza advise mtu akue, yani iko aje? How can you advise mwenye anasema long distance relationship si poa, mwingine anasema ni mbaya, mwingine anasema ni poa? Wewe unaweza advise aje?
Okay, mi naweza ambia mtu si mbaya kwa sababu mimi nimejionea na macho.
Kwa hivyo naweza ambia watu si mbaya. Bora tu ni unyenyekee.
Bora unyenyekee. So, okay.
Bora tu ni unyenyekee.
So, ni plans gani uko nazo na baba? So far after all this ni plans gani?
Hey, niko plan mingi sana sana sana.
Kama gani na gani?
Mwanzo plan yenye tuko nao kwanza ni kupata watoto. Plan ingine, kuna project ingine tulikuwa tumeanza.
Yeah, ameniambia mlikuwa mmenunua plot, ingine mnajenga. Yeah.
Sasa ndio saa tumalizie.
Sasa mabeshte wenye wanakudharau nawaambia aje? Anaye
Usiwahi dharau mtu. Akiwa unaweza niangalia tu hivi uone ni kama okay, siwezi enda mbele, but usidharau mtu alio chini, kwa sababu kama saa hii hakuna mtu anajua nimebaiwa gari. Wakati nitarudi nyumbani na gari yangu, hapo ndio utaona usiwahi dharau mtu.
Usiwahi dharau mtu. Maybe kuna mambo yenye mnaweza ongea wawili mkiwa wawili. Maybe bro kuna kitu nataka kumwambia, we mwenyewe take time maybe umuongeleshe, alafu mwambie what is next, then we continue from there. Kuna kitu kuongea naye?
Actually, I don't have much. Ni ile tu kumwambia this is just a gift as a token of gratitude for
Mwambie yeye. Mwambie yeye. Mwambie yeye.
Okay.
Mwambie.
This is a gift as a token of gratitude for kunivumilia all that while. Ile time sikuwa na anything, you've been there with me. Kumbuka tukiteseka sana tukianzaanza.
Ni kweli tuliteseka sana.
But finally our things are working out, mambo yetu inaenda poa.
Okay.
Yeah, kama inafika place I can afford something like this for you. Yeah, I know hatutaiteseka tena.
Hatutateseka tena.
Yeah,
Hatutakubali shetani aingie kati yetu.
I'm also looking forward to having the best life for me, you and our kids. Yeah, so this is just something small before we start doing big, big things.
Hey, lakini nimefurahia tu
So aka ni kadogo tu, kakitu kadogo tu kakuanza.
na nikafurahia hiyo dogo juu najua zingine mingi zitakuja na zingine kubwa zitakuja.
Yeah, so I just want you to enjoy yourself. Yeah, I'll take you through zile features ziko kwa hii gari because the reason is why nimechagua hii gari iko na a lot of safety features. Yeah, I think yeah, nitakupitisha through kadhaa kadhaa tuone venye itakuwa. At least pia ujienjoy.
Lakini nimejienjoy tu na hii.
Yeah, nimeona sometimes tukitembea mama akipita na drive gari hata kama ni ndogo, kuna venye ulikuwa unaangalia nikasema, yeah, one day I'll buy you a car. This is that day.
Nimefurahia sana kwa sababu nimekuwa nikitamani sana nikiwa tena gari yangu, lakini saa hii nasikia tu nimefurahia tu.
That's nice.
Nimekuwa nikitamani tena sana sana, but nimefurahia Mungu sana.
That's nice. So yeah, I think we can start off by doing some 2-3 things before tuanze kufanya the paperwork. Na nilikuwa nataka at least tuangalie venye tutachukua, before tukiendelea tu hizi vitu, the next steps, tuone wazazi, tufanye nini. Unaget?
Mkimaliza mniite, sawa?
Yeah. So actually, I think I'm almost done.
Mweleze, mwambie.
Juu nataka sasa I call Emmanuel, tukiendelea sasa ndo tujue venye tutafanya paperwork, si tuonge kwa background. Meanwhile, I don't know. Is there anything maybe you have a question or before sasa niite?
Mimi niko na swali.
Uliza swali.
Swali gani? Uliza.
Hii gari tunakulia mbuzi wapi?
Ah, hii gari, sherehe, si mimi ndo nimekuita. Ah, so usijali, after this mnaenda kula vizuri.
Ni sisi. Marcus na Nam.
Yeah, after this lazima mkule vizuri.
Marcus, Nam na Otis. Tengenezeni tumbo. Nasikia mbuzi tunakula, lakini mbuzi inakuja under one condition. Mwambie tu tuendelee haraka haraka. Baba, mwambie tuende haraka haraka. Ni wewe ndo kusema kila kitu hapo. You are my boss. Wanasemanga always boss is right. Si ni ukweli? Always boss is right.
Okay, baby, where's your phone?
Kwa gari, nimeacha kwa gari.
Umeacha?
Eh, kwa kibeti.
Let me pick for you.
Wow.
Kwa ndani ya handbag.
Kwa kibeti.
So, There's something I needed us to do
Madam,
Yes.
as we continue.
unapigia nani?
Hakuna mtu napigia.
Hakuna mtu anapigia.
There's something I needed us to do maybe as we continue. So do you trust me? Don't trust kabisa.
Kabisa.
Si unajua pia nakutrust. Nakupenda pia. So, Kito, come. Your phone is unlocked. Ndio?
Yeah.
Naona watu wanakupigia wanasemaje? Naona watu wanakupigia wanasema aje?
Uko na missed calls kadhaa.
Ambia watu umenunuliwa gari kwanza.
You're starting to get nervous.
Nimenunuliwa.
Yeah, you're starting to get nervous.
Ambia watu umenunuliwa gari kwanza wasipige. Eh.
Kuna mtoto ako hapa tu ndo ananipiga, tulikuwa tuna nini biashara na yeye. But ndio ananisumbua
Ah, ni vizuri bado unaweza ongea na yeye umalizane na yeye tu. Ni vizuri kumalizana, asipige piga haribu utamu.
kidogo tu.
Tuna anapiga tena.
Hello.
So hizi ndo zile vitu nakwambia.
Yes.
Nataja simu anaanza kukaa kushtuka shtuka.
Naona
So unaweza pata kuna
Hello.
umemuuliza kuhusu simu akashtuka.
Nimemuuliza tu simu yake iko wapi.
Usinipigie kwanza.
Ah, sasa bro mwambie tu sanitize simu. Hii gari haiwezi toka hapa.
Usinipigie saa hizi kwanza.
Hii gari bro haiwezi toka hapa kwa urahisi bwana.
Hai.
2 milioni mingi.
Hello, come. Just come. Nisaidie the phone.
Yes.
Yeah. Kito. Shika.
Inapigwa bado. Who is this person calling every now and then?
Ngoja kidogo.
Kidogo tu kwanza nichukue.
Just wait.
Kidogo tu, kidogo tu.
Okay.
Madam. So
Kidogo.
Wacha ashike.
mwambie tu tunamaliza mambo.
Kidogo tu. Hello. Si nimekwambia usinipigie kwanza. Kai, usinipigie saa hizi.
Unaona?
Umemalizana naye? Oh, sawa, leta basi.
So now there was only one condition nilikuwa nimeambia Kito before tuanze any paperwork. And that's why singenunua gari before ufike.
Huyu mtu anapiga simu tena.
Ni mgani?
Ngoja, ni nani huyu?
Kidogo tu.
Who is this person?
Ni nani huyu?
Kidogo tu. Nimekwambia usinipigie simu. Nimekwambia usinipigie simu kwanza saa hizi. Yes.
Bro, sasa hapa kuna kitu.
Na hapa obvious kuna kitu.
Usinipigie simu saa hii kwanza. Niko na sweet wangu.
Sasa hapa kuna kitu.
I think unafaa uangalie that number venye imeseviwa uanze nayo.
Huyu mtu anapiga piga ni nani?
So condition ni moja.
Umemsave?
Acha kwanza nimwambie. Condition ni moja. Before we finalize paperwork.
Huyu anti yako anapiga sana. Ni anti mgani huyu anapiga piga simu? Kwani umalizani naye?
Naitwa Doreen.
Ni anti Doreen.
Naitwa Doreen.
Umemsave tu anti D. Amekata. Haya, malizana haraka haraka. Weka hii kitu flight mode tumalizana haraka haraka. Nimeiweka flight mode.
So the condition was one.
Anti wewe usipige tena. Unatuchelewesha anti.
Before gari ikuwe transferred to your legal ownership, nilikuwa nimeambia Kito we'll have to go through your phone.
Yes.
Sawa?
Just pita na simu kidogo.
Tupitie tu kidogo. Si juu sikuamini. Wacha ku don't usi scroll scroll, nisaidie simu.
Mpe tu simu.
Nampatia kidogo tu.
Ni nini unataka kudelete?
Nakupatia. Si kudelete na delete.
Oh, udelete kitu? Hata iko unlocked.
Yeah, it's unlocked.
Tupite tu nayo kidogo.
So nataka tufanyeje? Si juu sikuamini, but whatever is happening saa hii ni tunataka happen because of my own assurance. Sawa? Yeah. So I hope utakuwa sawa nayo.
I hope simu yako iko sawa.
Yeah, simu yangu iko sawa. Yangu iko Mine is okay.
So tuanze na yake. Yako iko sawa?
Yep.
Ama tuanze na yako?
Yeah, yangu iko sawa.
Baba, tuanze na gani baba? Hii ama hii? Tuanze na hii. Huko UK umekuwa ukiongea na watu wangapi?
UK have been video calling her.
Na umemsave vizuri sana. Amekusave wife na emojis hapa. Wife.
It's just been video calls with my clients.
Okay, uko aje? Niko poa, naingia Kenya before date 15, before date 14th. Eh? Wewe ndo umemwambia naingia Kenya before date 14th. Nikuletee nini? Akakwambia si unajua mimi ni best wako wa kitambo. Niletee maua yoyote kutoka huko UK. Unajua sijai kula kitu ya UK. Wewe ukamwambia unajua my wife is first priority. Akakwambia haha, najua unapenda bibi yako lakini mi kuniletea maua sijasema tunakatiana, hata best anaweza pewa maua. Umeona? Anajiita Njeri. Na amesema vizuri hata best anaweza fanywa aje?
Naweza pewa maua.
Hata best anaweza pewa maua. That is from WhatsApp. Eh? Tupite naye haraka haraka, tupite haraka haraka. Ehe. Yes, eh. Toka hapa na mwingine anajiita Mr. Kimani amekuuliza ni aje bro? So nifanyie kampango hata pia mimi niingie huko UK, eh? Kamwambia kampango lazima ukuwe na qualified papers. Kamwambia unajua mimi si kusoma, akakwambia unajua mimi si kusoma, kuingia huko itakuwa shida kidogo. Akamwambia ni sawa, acha nitachikaza.
Kidogo.
Tuache na hii simu.
Eh,
Acha niandike babe.
Babe actually hata ni yeye tu bado.
Babe inatoka kwa watu wangapi? Si ni wewe tu?
Kwangu tu peke yangu.
Only you.
Only tu mimi.
I'm coming. Tuone I'm coming.
I'm coming iko kwa mom, Jerry
Kwa watu wangapi? Mam, Jerry na?
Na yeye tu.
No, tu peke yake.
Yes.
Mama Jerry tu.
So hii simu hatuna ubaya nayo.
Yeah.
Tuingie kwa yako. Tumeanza na direct calls. Direct calls tuko hapa kwa mtu amepiga sana, anaitwa Auntie D. Na wewe mwenyewe umesema anaitwa Andy Dorcas. Eh?
Huyo ni anti yangu.
Auntie yako. Ni sawa, tuko hapa na mjamaa amekupigia after Auntie Dorcas, kuna huyu jamaa.
Eh, auntie yangu. Hizo za auntie hufai kusoma.
Sasa auntie mimi napita pita tu kidogo. After auntie this guy ndiye amekusave, umemsave aje? Sema vile umemsave watu wasikie.
Sweetie.
Sweetie, yes, Sweetie amemsave Sweetie. Tunataka kutoa hii gari hapa for the next few minutes. Na hii gari tunataka itubebe. Si mimi mnani drop kwangu? Mimi mni drop kwa niko tu na hao vijana watatu. Si Si tutafinyana pale nyuma, nyinyi mkaa hapa mbele, si ndio?
Tuenda tu tukule lunch alafu.
Haya, sawa, hapa hivi tumeingia kwa direct messages. Uko aje? Niko poa. Nadhani. Uko aje? Niko poa. Mbona tunasumbuana Esther? And Dorcas anakuuliza aje?
Usisome za auntie.
Ngoja kidogo. Anakuuliza mbona tunasumbuana Esther?
Unaona za familia si poa kusoma.
Sikiza. Wacha tu nisome mara. Bro, sikiza.
Za familia.
And Dorcas amemuuliza.
No, za familia si poa. Si unaona za familia za auntie.
Stand there. Simama hapo.
Amemwambia hivi, auntie, mbona tunasumbuana? Huyu ameuliza huyu. Huyu akamwambia auntie, tulia kwanza, nitakwambia. Haujui John anakuja next week.
Wacha kusoma za auntie.
No, come,
Wacha kusoma za auntie.
Madam. Akamwambia John akikuja next week, sasa mimi inanihusu nini? Sasa mimi inanihusu nini? Si usikize.
Usisome za auntie.
Okay, nikuulize swali.
So tulie madam.
Kidogo tu.
Akamuuliza, so John akikuja next week, sasa mimi inanihusu nini? Huyu akamwambia sasa mimi inanihusu nini? Akamwambia si unajua mimi tulifanya deal na wewe na usiniangushe.
Kutulia. No, hapana, usisome za auntie.
Sasa za auntie nikisoma kuna shida gani madam?
No, za auntie hapana.
Madam, sasa shida
Za auntie.
Ni auntie yako.
Ni auntie yangu.
Mimi nitasoma hizi za auntie zenye unakataa nisome message za auntie.
What is the problem? What is the problem?
Akamwambia hivi, Mimi sitaki uniambie kuhusu venye John anakuja, ukuje uchukue mtoto wako, mimi nimechoka kukulelea mtoto.
Ongea na auntie. Ngoja, ati mtoto?
In fact hakuna kitu yenye wewe unanilipa. Ukuje uchukue mtoto wako ukulee katoto kako. Most of the time uniambia unitumia kitu, mimi nakulishia mtoto na hakuna kitu wewe unanipea. Huyu akasema auntie, si juzi nilikuwekea 10K, akamuuliza 10K ilikuwa ya kumnunulia vitu za December. Sisi December ulinitumianga 10K hujai nitumia tena. Mimi nitakulelea mtoto mpaka lini nikikukava kwa mwanaume mwenye hatusaidiani? Umenielewa?
Nani hawasaidiani?
Sasa mimi sijajua mwanaume mgani hawasaidiani. Wewe ukamwambia auntie, mimi najua nikioana na John, I think ni wewe. Najua nikioana na John auntie pia utakula vizuri. Wewe nikalie na huyo mtoto John asikuje kujua cause John ameplan.
Sikiza babe.
John
Unaona huyu anataka kutuharibia.
Tulia kwanza.
Sasa nawaharibia aje?
Mtoto ni wa
Sijajua
Mtoto si wangu.
Ni wa nani?
Mtoto ni wa best yangu, ni wa sister yangu.
Mgani?
Ni wa sister yangu.
Fanya aje kito? Search mtoto hapo juu. Uangalie text kitambo kitambo.
Unaona mtoto ni wa sister yangu.
Mtoto.
Yeah.
Mimi
Zimekuja bro. Huyu ameambia auntie yake, auntie tufanye deal na wewe. Kwa nini? Nataka unikalie na mtoto wangu, nitakuwa nikikupea kitu kidogo. Auntie akakuuliza mgani, nikale kasichana ama mgani? Yeye akamwambia nataka unikalie na aka kasichana kangu kwa muda wenye nitakwambia, lakini nitakuwa nasimamia kila kitu. Madam, si uachane tu na mimi.
Unajua acha nikwambie. Acha kusoma za sister yangu.
Baba namu nipe hizo.
Acha acha kusoma za sister yangu.
Baba namu nipe hizo. Madam, Madam, si utulie.
Hapana, hii ni ya sister yangu.
Sister yako aje na umemsave Andidi. Umemsave Andidi tu ni sister yako aje.
Mtoto.
Bro, chukua. Hii ni ya yake tu.
Achilia simu.
Sasa uachilie simu basi.
Simu.
Haya, achilia simu.
Achilia simu, usinikasirishe.
Babe, sikiza babe, nikwambie.
Sawa, usinikasirishe. Achilia simu.
Sikiza, hebu kwanza Sikiza kwanza nikwambie.
Kwanza achilia simu. Achilia simu.
Sawa, but hebu sikia kwanza nikwambie.
Utakula kofi, msichana.
Ah ah, sikia nikwambie.
Achilia simu. Achilia simu.
Sikia nikwambie, babe.
Mtoto ni wa nani?
Una sister yangu.
Eh. So mna plan wewe na anti yako tuoane ndo akule vizuri, si ndio?
Hapana.
Nikusomee kitu haraka haraka. Nataka kusomea haraka haraka. Ukaniambia utakuwa ukinitumia kitu kidogo na haujai nitumia.
Sikiza babe, unaona huyu anataka kuharibia.
Akamwambia anti we kanyagia. Mimi nitakuwa nakulipa kulingana na venye utakuwa unanikalia na huyo mtoto. Akamuuliza hata upende usipende, John atakuja kujua uko na mtoto lakini
Mtoto ni wa nani?
Na sister yangu.
unamficha. Akasema anti, unataka kuambia John that mimi niko na mtoto? Aki usiniseti kwa John cause tumeplani mambo mengi na John. Kuna plot tunajenga na John akijua jua sisi tuko chini. Hii deal ikiivana, anti pia wewe utakula poa cause John ni mtu kujituma na huyu mtu akitoka UK inajua hata kunyima kukupea madola. Umenielewa? Madam, situlie. Hata kunyima kupea madola. Aya, pia kwa mtoto imetokea hapa, situlie.
Ngoja kwanza. Ni nini bana?
Situlie.
Unajua, unaona huyu anakuja anataka kutuharibia.
Bro, kuna text nyingine iko pale yenye sijaelewa ni gani.
Tulia hapo.
Kuna text nyingine iko hapa sijaelewa ni gani hapa.
Tulia hapo. Tulia hapo.
Sikiza.
Hakuna cheki.
Madam, kuna text nyingine iko hapa amesema kuhusu mimba. Sikiza. Ati ameambia jamaa kwa hapa, anamwambia ati niko na mimba ya miezi 2, nataka unitumie pesa nitoe hii mimba. Huyu jamaa akamwambia ni unsaved number, mi hutatoa mimba yangu. Ukiishika tukikulana roho haukujua utashika mimba.
Ball ni ya nani?
Akamwambia mimi ndatoa hii mimba, sitaki uniharibie nyumba yangu. Jamaa akamwambia hakuna nyumba nakuharibia, wakati unakulanga pesa zangu ukumbuki kuwa nakuharibia nyumba.
Ball ni ya nani?
So nikupata ukitoa mimba yangu ndio hiyo tutamalizia kwa polisi.
Ball ni ya nani? Ball ni ya nani? Ni wewe nauliza.
Na ako na mimba miezi 2 bro.
Mimba ni ya nani na mtoto ni wa nani?
Ni 2 months. Angalia hapa.
Mimba ni ya nani?
Hii text imetumwa lini? Juzi. Mimba ya 2 months.
2 months. Ball ni ya nani?
Hapa bado kuna mtoto hapa. Mtoto mwenye unalelewa na anti yako Dorcas.
Ni wewe naongelesha. Wewe, ni wewe naongelesha.
Mtoto sikia, mtoto na sister yangu. Mtoto na sister yangu.
If you know, if you know what's good for you, ongea ukweli.
Madam, ongea ukweli.
Ongea ukweli.
Mimi naongea ukweli.
Tafadhali usinikasirishe.
Kai.
Naongea ukweli.
Mtoto ni wa nani?
Na sister yangu.
Anti yako ni fala akisema mtoto wako.
Mtoto na sister yangu.
Aya, what's the deal between your aunt na mtoi?
Anti yangu anataka kuniharibia kwa sababu alikuwa na John kama.
Unajua nini Kito? Situpigie huyo anti. Si ndio?
Maybe tumpige. Tupige hii namba.
Situpigie huyo anti.
Kama ni anti tupige. Mbona tusipige namba? Mbona tusipige?
No, make it make sense venye your auntie atasema ukujie mtoto wako.
Tupige hii namba saa hii, tuipige.
Hapana.
Na mbona tusipige hii namba?
Ulipeleke.
Mbona tusipige hii namba?
Kwa sababu anti yangu atarudi tu tena aanza kuniharibia
Why should we not call the number?
Madam, acha kuwa hivyo.
Aya, ball nao ni ya nani? 2 months.
Hebu madam, unajua mimi sitaki kuongea sana tafadhali.
Sina ball. Unajua huyu anasoma vitu ambao haziko.
Hakuna kitu kama hiyo.
No, ball ni ya nani?
Hizo vitu zenye anasoma hakuna kitu hapo.
Madam, siko tu mkweli.
Mimi sina ball.
Hizi text ni za nani hizi?
Ball ya 2 months.
Hizo ni
Boli ya
Shika hii simu tena. Nimekuambia ishike tena. Uko na ball ya 2 months.
Uniletee.
And this guy,
Usimame hivyo, acha kusumbua watu. Simama hapa, tusimameni hapa.
unajua acha ni huyu ndio anakuja kutuharibia.
what the hell is wrong with you?
Sasa mimi nimeharibu aje na wewe
Babe, acha nikwambie, huyu ndio anakuja kutuharibia.
Z, uko na ball ya 2 months na unawekelea Kito.
Ah ah. Hapana, amesoma message za uongo.
Uko na ball ya 2 months,
Acha nikwambie, huyu ndio amekuja kutuharibia.
Wewe acha kujiletea mambo yako.
Acha nikwambie, sikia nikwambie babe.
anaharibu nini? Ah ah, hapana.
Kuja nikwambie babe.
Don't touch me.
Si umwambie tu ukweli uko na mtoto na uko na mimba ingine.
Don't you dare touch me. Niambie mtoto ni wa nani, ni wa lini, na hii mimba uko nayo saa hii ati miezi 2 ni ya nani? Since when? Mi natoka najituma, natoka najituma huko.
Sikia babe, sikia babe, sikia babe, sasa nikwambie, sikia sasa nikwambie. Huyu amekuja, hebu kuja tuongee na wewe sasa, kuja tuongee na wewe sasa nikwambie.
Hebu kwanza usinishike kwanza. Hapana, ongea chenye unaongea.
Aki naomba msamaha.
Ongea chenye unaongea.
Naomba msamaha.
What for? Sasa hii tu umekaa na mtoto si wako, umekaa na una ball, unaomba msamaha nini? Msamaha ni ya nini?
Kwa sababu huyu amekuja kuongea uongo.
Ni wewe naongelesha. Kuongea uongo gani?
Ah, uongo gani naongea we?
Simu si ni yako?
Ni uongo.
Uongo gani na wewe ndio simu
Hapana.
No, hii simu ni yake.
ni yako?
Simu si simu,
Mimi nakaanga na simu yako.
Simu ni yake.
unajua simu iko na
Ah, wewe ongelesha
Yeye
laini mbili.
majamaa wako basi.
anatoana wapi na Auntie D?
Simu
Ni wewe nauliza, anatoana wapi na Auntie Doris?
unajua simu iko na laini mbili.
Nini?
So huyu amekuja kuongea.
Why should you?
We, nitachapanisha hii simu chini mimi.
Kuna dem, kuna dem anatumianga hii simu yangu.
Hakuna kitu kama hiyo.
Huyu chali amekuja kutuharibia. Imagine, acha nikwambia, huyu chali amekuja kutuharibia. Amekuja kutuharibia. Acha isikuwe hivyo. Hii gari hapana, acha cheki hii gari.
We Manu, hii gari inarudi. I cannot invest in someone who's busy sleeping out with other people.
Hapana. Please.
Siezi, I can't. I can't.
Please.
Ball ni ya nani? Mimba uko nayo ni ya nani? We never slept with you before I went.
Aki.
Ball ni ya nani?
Mimi sina ball.
Why are you lying?
Kuja nikwambie, sikia nikwambie, unajua, unaona kitu amekuja kutuharibia.
Why are you lying? Ah, ah, don't touch me. Don't you dare touch me. Usinishike. Ball ni ya nani? Ah ah, ball ni ya nani? Usinishike mimi. Ball ni ya nani?
Mimi sina ball.
Ball ni ya nani?
Sina ball.
Kito, hebu niitie Manu atoe hii gari hapa.
Cheki kitu anakuja kutuharibia. Wacha na mambo ya Kito kabisa.
Hakuna kitu kama hiyo, na ukinitajia Kito tena tutakosana.
Bro, gari itolewe tena.
Hebu huyu atoke hapa, huyu ndio amekuja kutuharibia.
Gari irudi na huko.
Ah, wewe umetoka wapi? Ulikuwa umelipwa.
Sasa mimi ndo nalipa gari.
Si ulikuwa umelipwa? Ulikuwa umelipwa, ulikuwa umelipwa ndio ukuje chukue hata kama
Si mimi ndo nalipa gari. Sasa shida ni nini?
Hebu mi usinishike.
Mimi ndo nalipa gari ama sasa?
Mi nataka uniambie ukweli.
sikia nikwambie sasa.
Uniambie mtoto ni wa nani huyo mwenye ako na mwaka sijui na nini, na uniambie hiyo ball ya miezi, ball umebeba ya miezi 2 ni ya nani?
Mtoto nimekuambia, mtoto nimekuambia ni wa sister yangu. Unajua Kito ndio amesoma message vibaya.
That's all. I've been away for 4 months.
Yeye ndio amesoma message vibaya.
Z.
Si nimesoma vibaya na messages ziko hapa.
Umesema vibaya, wewe ndio umekuja kutuharibia, toka hapa. Wewe ni wivu nasikia ama ni nini? Nikikuja ni wivu nasikia ama ni nini ukikuja ku nini?
Message si ndio hii?
Achana hii message. Hii message si yangu.
Message si ndio hiyo? Simu ni ya nani?
Simu ni yangu but kuna demo anakujanga nampatia.
Ni mimi unainulia sauti.
Hapana.
Simu ni ya nani?
Simu ni yangu.
Mbona upeane simu? Okay.
Simu, sikia nikwambie, sikiza nikwambie, simu, sikia nikwambie.
Hebu leta hiyo simu. Leta hiyo simu.
Simu ni yangu but kuna dem ukuja kwangu. Anatumia laini ya kwanza, mi natumia ya pili.
Leta hiyo simu.
Simu iko na laini mbili. Hata ukiangalia utaona.
Leta hiyo simu.
But usisikiza mambo ya huyu.
Namba zote ziko hapa ni zako. Sawa? Hiyo ni kitu
Bro, hizo namba ni za nani? Sana kubeba ujinga huyu.
Muda kidogo.
Si ati nakubeba ujinga. Wewe unakuja kuingilia, unataka ubaiwe gari ama upatiwe ama ufanye nini? Ama unataka ufanywe nini?
Mimi nimekukosea.
Unataka upatiwe hii gari ama unataka kumletea bibi?
Mimi
Unataka kumletea bibi?
Sasa mimi namletea aje bibi?
Unataka kumletea bibi?
Mimi nauliza tu messages ziko kwa simu yako, zimepatikana aje?
Message ziko kwa simu. Hii message umesoma vizuri. Wewe hata unajua kusoma.
Bro, jisomee basi.
Umesoma vizuri hizi message.
Ah, bro, si uko na simu.
Ah, wewe kwenda huko.
Jisomee. Mbona unaniletea shida?
Bebu, achana huyu. Achana huyu bebu, acha nikwambie.
Nikuulize swali.
Toka hapa.
Ah, nimetoka.
Nikuulize swali.
Toka, enda kabisa.
Kito, shika hii simu. Nikuulize swali.
Niulize.
Ati?
Huyu amekuja kukaribia tu.
Si umwambie tu mtoto ni wa nani, story ishe.
Nimesema mtoto ni wa sistangu.
The guy, skiza.
Ah, ni sawa basi.
The guy mwenye anasema uko na ball amekuita vizuri
Huyu jamani na unisaved na.
Ah, wewe toka hapa.
na jina yako.
Eh?
Anasema Esther, mimba yangu hautatoa. So who the fuck is Esther?
Una huyu dem?
No, just tell me who the other girl is mwenye anaitwa Esther kama wewe. Line zote zinatumika hapa ni zako. Alafu unaniambia
Ah, huo dem, mimi naitwa Esther, but huo dem pia kanaitwa Esther. Ni kadem tu kafupi hivi utakaona.
mpigie.
Hizo sisi vitu tutaenda kuongelelea kwa nyumba.
If you can prove it, call her. Hakuna kitu kama hiyo.
Sote tuende tukaongelee kwa hao.
Hakuna kitu kama hiyo. It's either you do it now ama hii story tumemaliza.
Hapana.
Si gari ifungwe.
Ah, ah, hapana, siwache tuende tukaongelee tu kwa hao.
Hapana, hii gari irudishwe juu.
Mbona udanganywe na hao watu? Hao watu ulikuwa umewalipa nini?
Simu ni ya nani?
Simu ni yangu lakini nimekuambia hii simu na
I sacrifice my effort, my energy, everything. Nalipa ticket ya ndege 400,000 kukuja kukusurprise Valentine's Day, alafu hizi ndo takataka nakuja kupatana nazo.
lakini unajua, sikiza nikwambie babe.
Hizi ndo takataka nakuja kupatana nazo.
Sikiza nikwambie babe.
Surely.
Unajua nini? Hao watu wanakujanga kuingilia love.
Surely. After everything I've sikiza, after everything I've done for you, this is how you repay me, si ndio?
Hakuna.
Hizi ndo maujinga umekuwa ukifanya, si ndio?
Hapana. Hapana, sikia nikwambie.
Usinishike. Hizi ndo vitu umekuwa ukifanya, si ndio?
Hapana.
Si ndio? Si ndio? Kwa hivyo ni umalaya tu umekuwa ukiendeleza.
Hapana.
Kiana.
Sasa unaona wewe ndio umefanya
Nimefanya aje madam?
Unaona umefanya?
Siongee na jamaa wako ndio.
Unaona unafanya sasa.
Ah, mimi nimekufanya aje? Mimi unanipigia kelele nimekufanya aje?
Sasa si ndio wewe unataka nisibaiwe gari, unataka nisibaiwe gari ama unataka nifanye nini? Mbona unasikia wivu? Hmm? Mbona unasikia wivu? Mbona unasikia wivu ukikuja kuniharibia? Unataka kuleta sister yako hapa? Eh? Unataka kuleta sister yako ama ni nini?
Sasa mimi nimekukosea nini mimi swali?
Mbona unakuja kuongea uongo? Message zingine za kuja kusoma.
Mimi usinipige tafadhali.
Babe, kuja nikwambie.
Halo Manu.
Kuja nikwambie babe.
Hebu kuja mtoe hii gari hapa.
Hebu tuende tukaombe. Hebu babe tuende tukaombe.
Chukua hizi takataka zako.
Babe, acha tuende tukaongelee huko.
Chukua hizi takataka zako utoke hapa.
Acha tukaongelee huko.
Bro, achana tu na Manu. Gari iko kwao, acha tu kama ulipi ni sawa.
Hebu wewe toka hapa. Si nimekwambia wewe ndio unakuja kuharibu. Wewe ndio unakuja kuharibu.
Mi siwezi kaa na
Bro, acheni niende mkimaliza mtaniita basi.
Hapana, sikia, sikia.
sikiza, siwezi kaa na huyu msichana. Ukinishika tena nitakuweka ngumi, wacha kofi.
Sikia nikwambie.
Msichana
Ah, sikia, sikiza nikwambie, nataka tuende tukaombe.
I'll do you something very bad. Kanya, simama huko.
Sikia.
Simama hapo. Ongea ukiwa hapo.
Nataka tuende tukaongelee leo.
Ongea ukiwa hapo.
Acha tu tuende tukaongelee home.
Hakuna, mi nisikuone kwangu.
Ah ah.
Nisikuone kwangu.
Usikubali hawa watu wakuja kutuharibia. Tumetoana mbali. Tumetoana mbali babe.
Nimekwambia usione.
Tumetoana mbali.
Mi nisikuone kwangu, toka hapo.
Sikiza, tumetoana mbali babe. Wa. Sasa angalia sasa, wewe ndio unakuja kuniharibia. Unakaa wewe. Kwenda huko unataka kuchukua maiki yako nini?
Umeenda.
Nitafanya ni siwezi kaa na mtu kama huyo.
Umeenda.
Siwezi kaa na mtu kama huyo mimi.
Kuja ongea naye akienda usinipigie kelele hapa. Aje bro, si ungechukua tu gari alafu mutasotia mambo nyumbani bwana.
Hebu nitumie hizo details zingine kwa simu.
Ungechukua tu bro bwana.
Hapana.
Eh?
Babe. Babe. Babe.
Ungechukua tu gari alafu hizi
Sikia, sikia, sikia
Wewe nimesema
vitu zingine muongelelee huko mbele.
nikwambie babe, usinigonge, usinigonge babe. Kuja nikwambie. Usimama babe nikwambie. Wacha kudanganywa na hawa babe, sikiza.
Sasa umeenda.
Wacha kwenda babe, simama, wacha kwenda.
achana.
Wacha kwenda.
Simuelewane tu.
Ah, wewe na wewe ndoka, wewe ndio unafanya na bado unashinda kitu.
Unajua mama, mimi siwafuati kwa ubaya.
Unatufuatia nini sasa? Na nini unatufuata?
Mimi namwambia cool ndo muweze kuongeleshana tafadhali. Simuongee tu na yeye hapa.
Babe, simama. Simama tuongee.
Sasa hizi zote ni nini?
Nasimama naongea naye.
Babe, acha kwenda.
Simuongee tu na yeye.
Babe, acha kwenda.
Wewe endelea. Unaona hawa watu wenye unaongea na wao? Enda uolewe na anti yako, sawa?
Imagine, acha nikwambie babe, hapo hakuna kitu. Acha kwenda babe.
Enda uolewe na anti yako, achana na mimi.
Babe, acha kwenda.
Na usiniguze.
Imagine babe, hakuna kitu.
Nimesema usiniguze.
Acha tu kwenda babe.
Nimesema usiniguze.
Si tuende tukaongelee tu mbele. Si tuende tukaongelee tu mbele babe.
Ukinishika tena nitakuguza.
Hmm? Hapana.
Usijaribu kunishika.
Pole.
Usijaribu kuniguza.
Si wacha tuongee tu bila. Sasa wewe unafanya unataka kutufuata
Tunaongea nini?
Mimi niko hapa sababu ya maiki yangu bwana.
nini? Na si uchukue maiki yako. Tumpatie maiki yake aende. Acha kuongea. Hebu babe kwanza simama, simama kwanza nikwambie.
Hebu achana na mimi. Achana na mimi msichana.
Simama, acha, hebu usiende kwanza, simama hapo kwanza tuongee.
We, huyu msichana nitamgonga mimi nimmalize. Achana na mimi.
Msiutulie mtaongea.
Wewe si ni maiki unataka, na usichukue maiki yako utoke hapa. Hebu simama kwanza babe tuongee nikwambie.
Unataka kusema nini?
Hii ni kitu tunaweza ongea.
Nini ya maana unataka
Tunaongea tu.
Yeah.
Sasa wewe ni nini?
Wewe kitu ungefanya ungeambia huyo mzee ukweli.
kusema?
Umwambie tu ukweli.
Ukweli gani? Wewe mwenyewe ndio umekuja kuharibu.
Wewe ungemwambia tu ukweli sababu sasa wewe uko na mtoto, uko na nini lakini wewe hutaki kuongea bwana. Ungemwambia tu ukweli. Sasa ndio huyo anaenda.
Sasa angalia sasa amekasirika kabisa na ndio sasa hiyo message ulikuwa unasoma za nini? Message kama hizo huwezi ona ukanyangie.
Sasa mimi ningeona aje na wewe mbona unamdanganya?
Na si ungekanyangia kama nikulipe unataka nikulipe.
Sasa mbona wewe unamdanganya?
Kwani ni pesa ngapi umelipwa na huyu mzee?
Ndio huyo anaenda na badala umfuate, atachukua ataenda na mimi usiniulize na kuomba tu.
Kwani ni pesa ngapi umelipwa na huyu mzee?
Si ndio huyo unajua mimi afaa nirudi huko.
Ungesimama.
Ndio huyo anaenda. Anaenda. Mimi nakuomba tu. Si ndio huyo atakuacha tu na ataenda mama. Ongea na yeye.
Sasa wewe mwenyewe ndio umefanya aende. Wewe si mwenyewe.
Haya basi ndio huyo waachilie aende basi.
Babe, acha kwenda.
Hebu achana na mimi.
Babe, acha kwenda tu.
Nimekwambia usiniguze.
Si ungeacha kwanza tuongee kwanza.
Usijaribu kunishika.
Toka hapa. Babe, acha tuongee kwanza.
Usijaribu kunishika mimi.
Babe, acha tuongee first. Hmm? Ni nini sasa babe? Hii ni kitu tunaweza ongea na wewe.
Wewe na nani? Enda ongea na mwenye amekupea mimba. Umesikia? Toka hapa. Toka hapa.
Ah, wewe toka hapa.
Sasa unipe mic yangu basi. Sasa mic yangu nakatalia ya nini? Wewe ungesikizana na yeye. Wewe kitu kibaya wewe unakuja hapo ukidanganya. Una expect mimi nifanye aje?
Babe, sasa umekubali tu kuniacha.
Unaacha aende.
Fuatia account details zako.
Na nitakuforwardia bro.
Babe, umekubali tu kuniacha.
Nini?
Umekubali tu kuniacha babe.
Ni mimi unaongelesha?
Eh, eh, hapana.
Ni mimi unaongelesha? Unataka kofi ingine? Hebu achana na mimi.
Babe, acha kwenda tuongee.
Achana na mimi.
Anti yako anaweza kuoa, kulisha, kuvalisha, kununulia gari na hizo vitu zingine zote, sawa?
Acha nikwambie babe, hiyo ni kitu ya nini?
Usinishike.
Sasa wewe mwenyewe ndio umefanya sana hata
Madam, wewe ndo mbaya bwana.
ndio mbaya na wewe mwenyewe ndio umeanza hata umefanya hata tukaachwa.
Sasa unajua unaangusha vitu zako hapa.
Wewe kwenda huko, wewe ndio umefanya nika nini?
So mimi unanipigia nini?
Ah, wewe kwenda huko, si wewe ndio umefanya, si wewe ndio umletee basi sister yako aoe. Si mletee sister basi. Kwenda huko.
Sasa si umfuate, ndio huyo ameenda, si umfuate basi. Mimi sina.
Sasa juu ameenda utanioa.
Aya, anaenda wapi?
Utanioa juu ameenda.
Sasa mimi nakuoa aje na hatujuani?
Juu umefanya hata nisibaiwe gari.
Okay, mimi niko na bibi, tafadhali.
Hata kama uko na bibi, mbona sasa umefanya ni wewe?
Si umfuate, na si umfuate.
Mbona unachangia nikiachwa?
Unajua kwenye kwake.
Sinajua kwake sintaenda.
Sasa si umfuate. Mfuate mwende mumalizie huko. My people, mimi nimesema thank you cause mimi sina ubaya. Mimi hata sijalipwa pesa yangu, naambiwa nitume details zangu.
Hiyo pesa ulikuwa unalipwa, si ungeniambia mimi mwenyewe nikulipe.
Sasa mimi nilikuwa nakujua.
Na mbona umesoma hizo message? Si ungeachana nazo?
Mimi haya ni sawa, ndamtumia details venye anasema ndamtumia, sawa.
Si ungeachana nazo?
My people, mimi nimesema thank you whichever time you've been watching at Kito Smart KE TV.
Ungeachana nazo.
We say thank you and we appreciate for this. Mimi sina ubaya. Sasa ameacha gari imeenda kwa sababu ya vitu ndogo ndogo. Mimi nimesema thank you, be blessed wherever you are, manze.
Enda mtafutie sister yako kwenda huko. Mbona kitu tunaachana? Namfuata. Kuna kitu tunaachana. Namfuata hadi huko.
Amuachani?
Hatuachani. Nani amekwambia tunaachana?
Eh. Eh.
Ni nyinyi tu mmeona, lakini hatuachani. Namfuata hadi kwake.
Basi mfuate basi. Manze, Marcus. Baba, tupatane next time. Mimi sina lingine, wacha aende. Ndio huyo Marcus, mrekodi akienda, tupatane next time. Bye bye.